Mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hatimaye klabu ya Dar es Salaam Young African imefahamu ni nani ambaye atakwenda kucheza naye katika ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka huu. Yanga tayari iko mdomoni mwa Al Hilal Club, lakini pia wapo na TP Mazembe ya pale Congo, lakini pia wapo na MC Alger. Sasa nikujuze tu Al Hilal Club hawa ni mabingwa mara 30 wa ligi kuu ya Sudan, wamecheza fainali ya CAF mara mbili, pia wamefika nusu fainali ya CAF mara 5. Lakini TP Mazembe hawa ni mabingwa mara 20 wa ligi ya Congo DR, pia ni mabingwa mara 5 wa CAF Champions League. Lakini namba 3 MC Alger, huyu ni bingwa mtetezi wa Algeria, bingwa mara 8 wa Algeria, pia ni bingwa mara moja wa CAF Champions League. Huwezi kuwa mkubwa mpaka ucheze na wakubwa. Lakini mtazamaji, hilo ndilo kundi la Dar es Salaam Yanga African, ambako leo hii ratiba hii wao Yanga, uongozi wao, makamu wa rais wa Yanga walikuwa wanafuatilia kwa karibu kabisa katika klabu yao ya Dar es Salaam Young African. Lakini nikipita kwenye peji ya Farhan ambako naye pia ameposti grupu la Yanga ambako kuna Al Hilal, Young African, TP Mazembe na MC Alger, akaandika wananchi wanajionaje na hali. Lakini ukiangalia baadhi ya komenti huyu amesema, anaitwa Zoom Musa amesema na uwe kutokana na nyinyi umma unaolingania kila laheri timu ya wananchi. Wananchi walikuwa wanamtaka Mamelodi ila alipitwa Mazembe, wamefurahi kwelikweli. Wengi wakiandika hapa kuonekana kama Yanga wamefurahia kuwa kundi moja na TP Mazembe, na tunafahamu kwamba Yanga na Mazembe damdam baada ya Mazembe kufika pale Jangwani kwa ajili ya kutazama vitu mbalimbali jinsi ya uendeshaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini hapa kwa Friji Bovu yeye ameposti, lakini akaandika Yanga hapa wanapita kama upepo. Lakini kwenye upande wa komenti, kwa upande wa Friji Bovu huyu amesema ni vipi useme Yanga wanapita kama upepo? Lakini huyu mwingine akasema Yanga daima nyuma mwiko. Hivi ni baadhi tu ya message mbalimbali ambazo wameweza kuzituma. Hizo ni baadhi ya message mbalimbali ambazo wameweza kuzituma mtazamaji. Tumeona tayari makundi haya yameshapangwa, lakini kwa upande wa Hans Rafael naye pia ameandika na akaandika maana halisi ya kundi kuntu twenzetu. Lakini hapa kwenye upande wa comment sasa kwa Hans Rafael huyu amesema maana halisi ya kundi kuntu kupata uchambuzi sasa, ameandika hivyo, kundi jepesi sana hili uto asipopita basi tu ni mjinga. Huyu Mwijaku ambaye amekomenti, Mwijaku amesema kundi jepesi sana ila uto asipopita basi ni mjinga. Wananchi walikuwa wanamtaka Mamelodi ila alipitwaje? Mazembe amefurahi na kuruka ruka. Mtazamaji, endelea kufuatilia chaneli hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali na notification mbalimbali mtazamaji.